Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema kwamba tendo hili ni la kikatiba kwa sababu ukisoma katiba ibara ya 8 inasema serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi. Kwa serikali iliyoko madarakani imepata mamlaka na madaraka kutoka kwa wananchi. Lakini ukiendelea kusoma ibara hiyo inasema wajibu wa serikali ni kutoa huduma kwa jamii nzima, na ndicho kitendo ambacho leo utakifanya hapa. Ni wajibu wa serikali kutoa huduma kwa jamii. Kwa leo tutazungumzia habari ya huduma ya 10% ambayo tunaposema fedha hizi za rais, manake rais ana namna mbalimbali ya kutoa fedha kwa wananchi. Sisi kama madiwani, na nichukue nafasi hii kuwashukuru madiwani wenzangu wote, maana wangekataa kutoa mikopo huenda tusingepata, lakini naomba muwapigie makofi sana, kwa sababu wana moyo wa kujali wananchi waliowapeleka pale. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha kile tulichopaswa kufanya tunakifanya.
Fedha hizi ni za Mheshimiwa Rais. Fedha hizi ni za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumshukuru kabisa kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Pombe Joseph Magufuli kwa namna anavyowajali wanyonge wa nchi hii. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Wakina mama vigelegele basi kwa wingi, kwa wingi tafadhali. Zimeshamfikia Mheshimiwa Rais kabisa.
Kwa hiyo fedha hizi tulizotoa milioni 244 ambazo leo utakabidhi hundi kifani ni mwanzo wa mwendelezo mrefu mpaka mwezi wa sita wa fedha nyingi tutakazozitoa. Hii ni awamu ya kwanza kwa mwaka wa fedha huu. Tunategemea mwezi ujao tutoe fedha zingine kwa vikundi vyote ambavyo vimeomba katika halmashauri yetu. Vikundi hivi vinatoka sehemu tofauti tofauti, kata zote 28. Kuna baadhi wamepewa sasa na wengine tutawapa mwezi ujao, ili kila mwana kikundi, vikundi vyote katika halmashauri zetu zipate fedha za Mheshimiwa Rais, ili waone umuhimu na thamani kubwa anayowajali Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni hili la leo na umuhimu wa kuviwezesha vikundi vya wanawake na vijana kwa kuvipa mikopo vyenye masharti nafuu. Vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza maafisa maendeleo wakiongozwa na mama yetu ngazi zote za kata kwa kuvilea vikundi na hatimaye kuwa na sifa za kupata mikopo hii. Lakini pia nichukue nafasi hii mimi mwenyewe kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote chini ya Mheshimiwa Rais kuona umuhimu wa kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana na walemavu kwa kuwapa mikopo, na mikopo hii isiyokuwa na riba. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Nafurahi kusikia kwamba mikopo hii imefikia jamii na imesaidia kuinua hali za kiuchumi, kwani walengo wa mikopo hii wameboresha shughuli zao za uzalishaji mali, na hii inatokana na riba ndogo iliyokuwa ikitozwa hapo nyuma, yani 10% kwa mwaka, na sasa kuwa 0% ama zero. Yaani hakuna riba yoyote itakayotozwa kwa sasa ukilinganisha na riba iliyokuwa ikitozwa hapo awali. Na hii ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiondoa riba ambayo inatolewa na fedha zake. Naomba tumpigie makofi. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wana vikundi mliobahatika kupata mikopo siku ya leo, kwani nimesikia kuwa hadi kufikia mwezi Januari 2019 halmashauri na jumla ya vikundi visivyopungua 393 vilivyo hai, ambapo kati ya mwaka wa fedha 2017-18 jumla ya vikundi 108 vilikopeshwa. Kati ya hivyo 75 vilikuwa ni vya wanawake, vilipata milioni 268, na vikundi 33 vya vijana walipata milioni 166 na laki 5. Nafurahi kusikia katika msimu huu Halmashauri ilipokea maombi ya vikundi 26 ambapo vikundi vilivyopitishwa na kustahili kupata mkopo siku ya leo kama tulivyosikia ni vikundi 15 vyenye wanufaika 187 kutoka kata 6 kati ya kata 28. Hivyo vikundi vya kina mama 8 na vijana 7 vinavyoidhinishiwa, na kama mlivyoniomba leo niweze kukabidhi, na mimi nitakabidhi baada ya muda mfupi, vyenye thamani ya milioni 244,613,000, ambapo fedha hii mtaitumia kama mlivyoomba, na nimesikia wengine tayari mmenunua pikipiki, na bahati nzuri ninajionea mwenyewe kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaziona pikipiki hapa 66. Hebu pigeni ving'orang'ora ili na mimi nijue kabisa ni zenyewe. Asante, asante sana. Nikupongeze mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kazi ambayo inaonekana. Hongereni sana halmashauri. Ni halmashauri pekee Tanzania ambayo sasa inatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kutenga 10% ya mapato ya ndani, na hatimaye wananchi wanashuhudia kwa macho yao. Hongereni sana. Hivyo basi, matumaini yangu mikopo hii mlioipata leo itaanza kurejeshwa mara tu baada ya kuisha kipindi cha siku 30 kwa kufuata utaratibu mliowekewa na kuzingatia vipengele vyote vilivyoainishwa katika mkataba wenu. Kumbukeni kuwa mikopo hii ni kweli usiopingika, sio zawadi. Hivyo basi ni vyema ikarejeshwa kwa wakati ili kuwezesha wengine kunufaika na mikopo hii.
Mi kwa jina langu naitwa Evaristo Tobias, natokea kata ya Igoma, kijiji cha Igoma. Kikundi ambacho mimi natokea ni kikundi cha Umwema Bodaboda, kiko pale Igoma, kina wanachama 30. Tunashukuru kwa kweli tumeweza kupata pikipiki 30 ya mkopo kutoka halmashauri. Kiukweli mara ya kwanza tulikuwa tuna pikipiki, tulikuwa tunaendesha pikipiki za watu tunalipa 10,000 kwa siku, lakini sasa hivi tumepata hizi pikipiki kutoka halmashauri. Kwa hiyo tunajua tutakuwa tunalipa hela ndogo sana kwa mwezi. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika, tunaishukuru sana serikali. Tunashukuru pia kwa ajili ya mambo mengi ambayo wametufanyia. Kwa hiyo kama vijana sasa hivi tuna nguvu, tuna uwezo na tutakuwa makini kwa yale ambayo yanaendelea, kwa sababu tunajua kabisa kama vijana imetuwezesha tumeweza kupata vitu vingi na tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajua mwisho wa mwaka tutamiliki pikipiki za kwetu kwa kweli, kwa sababu muda mrefu sana tumekuwa tukiteseka tukiendesha pikipiki za watu kwenye mikataba 10,000 kwa siku, lakini sasa hivi tuna uhakika kabisa kwamba halmashauri yetu ya Mbeya imeweza kutusaidia mpaka sasa hizi pikipiki tuna uhakika mwisho wa mwaka kama Umwema Bodaboda tumepata pikipiki 30. Kwa hiyo tuna uhakika mwisho wa mwaka tutakuwa tumemaliza pikipiki zote. Ni uhakika kabisa kabisa kwamba hizi pikipiki tutakuwa tumemaliza. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa kweli umetusaidia kama vijana. Tunashukuru, yani tunashukuru sana. Tunashindwa tukushukuruje yani. Asante sana mheshimiwa. Mimi vijana wenzangu napenda kuambia kwamba jamani, hizi pikipiki zipo, sio uongo wala sio kampeni wala nini. Yaani ni pikipiki ambazo zipo. Mara mtu kama kijana ni kuanzisha kikundi kuanzia watu watano na kuendelea mpaka watu 30. Ukianzisha kikundi mnaweza mkajiungaunga mkawa watu 30 au 15, baadaye mkaenda halmashauri mkasajili kikundi kwa jina lenu ambalo mmelipa jina, alafu baadaye mambo mengine yanaendelea. Kama halmashauri inaweza ikawapa pikipiki na nyinyi kama tulivyopata sisi, na nyinyi pia mnaweza mkapata. Na washauri hivyo vijana wenzangu wote kwamba jiungeni kwenye vikundi, yaani ni rahisi sana kupata mkopo ikiwa kama kikundi mnajiunga watu wengi.